Ukitaka kuifahamu nguvu ya Simba Sports Club, siku zote unatakiwa kuwafuata wakunga. Unajua wakunga ni watu ambao wako ndani na klabu ya Simba, na tukizungumzia watu ambao wanaifahamu Simba kwa undani sana na wapo katika hali zote nzuri na mbaya, huwezi kuacha jina la Pasi Milioni. Nikushukuru kwa kukuona leo, hujakata tamaa katika vipindi vyote, lakini binafsi tabasamu uliokuwa nayo inaashiria kwamba huu msimu unaenda kuwa msimu wa furaha sana kwenu. Lipi la kuongea Pasi Milioni, Simba Day nyingine hii?
Awali ya yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nipo mzee wa mipasi milioni, pasi na shaka aina yote. Niko fire, niko moto kweli kweli. Na unapoongelea kwa nini Simba hutakiwi kukata tamaa, asili ya mnyama Simba asilimia ziko 100, 75 huwa anahangaika sana ili apate lile analolitaka, 25 ndio anafanikiwa. Kwa hiyo unapokuwa Simba Sports lazima ujue Simba ana viashiria gani. Kwa kama mimi siwezi kukata tamaa kivile, ndio maana asilimia 25 ndo Simba ndo anakuwa anafanikiwa. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni, ilipo Simba nilikuwa nayo, na ndo katika wale watu ambao nilikuwa nazidi kuiongelea ukweli timu yangu na jinsi wachezaji wangu uchezaji wao nilikuwa si uafiki, na nikawa nasema wachezaji wangu mimi wanacheza chini ya kiwango.
Ndio.
Wapo wale waliokuwa wakinisadiki kwamba huyu Pasi Milioni kweli anafuatilia mpira, na kweli ndio yaliyotokea, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu amemtia nguvu mwekezaji wetu, ameingia kivingine, ameingia ile kiubaya ubwela, amefanya usajili wa akili timamu, usajili wa ukweli, kimbunga cha Mo kwa kweli tumekiona. Na Mo kama Mo aliyaona mapungufu ya wachezaji wetu, tulikuwa tunaona kuna wachezaji walikuwa wanajivunja kwa makusudi, unaona kabisa, lakini pa kusemea sisi tulikuwa hatuna kivile, lakini kumbe mwekezaji wetu yale tulikuwa tukiongea, kumbe na yeye ndo alikuwa anayafuatilia na ndo tulioyaona. Asilimia kubwa sana wachezaji walikuwa wanacheza chini ya kiwango wote kawafatua, kaleta mashine mpya na tumeona zinafanya kazi kisawasawa. Jana nilibahatika kuona mazoezi tangu mimi nipate akili timamu. Jana wakati naangalia mazoezi nilikuwa najiuliza mara mbili mbili, hii ni Simba yangu au Barcelona au Arsenal au Man City? Mazoezi yalikuwa ya hatari, mazoezi ya hali ya nguvu. Nilifarijika, nilifurahi, na hata ile slogan yangu mimi ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio jana kwa kweli nilikuwa nimeiona. Nimefarijika, nimefurahi. Tangu usajili umeanza, dirisha lilivyofunguliwa na Mo alivyoingia kwamba akiwa ndo mwenyekiti wetu wa bodi, nilifarijika mno mno mno, na ndio maana nikasema hapa papa pote kuanzia usajili mpaka leo tarehe 3, zambi za mwekezaji wetu Mohamed Mo Dewji nitazibeba mimi kama Mwenyezi Mungu atazitaka, lakini kuanzia tarehe 4 na kuendelea hizo zake amenifariji, ameniheshimisha. Ile slogan yangu mimi ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio hii nimeiona kakangu. Kwa kweli nimefurahi mno, nimefurahi mno. Sasa hivi nitakuwa nazidi kuenjoy kwamba leo tunapiga pila gani? Pila Alikiba, sio pila Zuchu, pila Zuku Mselebende, pila Sapeda, safisha pendezesha dai. Tutakuwa tunaangalia tupige pila la aina gani, sio Zuku Mselebende, yani naangalia tupige pila aina gani. Kwa kweli kama mimi mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya mimaji ya betu, nimefarijika mno, nimefarijika mno, nimefarijika mno tukakaangu.
Basi mzee wangu, kila la heri, kaenjoy siku yako. Tano hii hapa kutoka Simba Sports Club.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Tusidharau bajaji, ndege haitufikishi nyumbani. Simba Sports Club wanakwambia hivyo. Mpaka wakati mwingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.